Oi, what's up? Hope uko poa. Moja kati ya vitu ambavyo wasanii wengi huwaumiza sana kichwa ni pale ambapo anajaribu kuportray kazi yake kwa fans wake, alafu kazi hiyo inaonekana kwamba imekiuka maadili ya Kitanzania. Sasa moja kati ya vitu ambavyo huwaumiza sana vichwa ni jinsi gani ambavyo wao wanaweza kuportray kazi zao wakiwa katika majukwaa, lakini katika utunzi pamoja na portray maudhui kwa maana ya video zao ambazo wamekuwa wakishoot. Tumeona wasanii wengi wameweza kufungiwa kutokana na kazi zao kuonekana kwamba hazina maadili. Moja kati ya wasanii ni Diamond Platnumz kifungiwa na msanii Rayvanny, Whozu the same, tukaona Gigy Money alifungiwa also miezi 6, lakini adhabu zimekuwa nyingi na wasanii wamejaribu kufanya vile wanavyoweza ili kudeliver kitu kizuri kwa fans wao, lakini imekuwa ikionekana kwamba wamevunja maadili ya Kitanzania. Sasa issue ambayo inaendelea right now, na tunakumbuka Zuchu alikuwa na show yake Zanzibar tarehe 24, ilikuwa bonge moja la show ambalo lilikuwa na drama nyingi humo ndani. Tunakumbuka siku moja kabla ya show Zuchu alisema kwamba amevumilia, amechoka na ameamua kuachana na Diamond kutokana na zile drama ambazo kuonekana na mzazi mwenzake Zari. Sasa katika Full Moon Party ile bwana, kulitokea na baadhi ya matukio ambayo hayakuwa na maadili. Sasa kupitia uongozi wa WCB walikiri na kuomba radhi kwa mashabiki pamoja na baraza kwa ujumla kutokana na vitendo ambavyo Zuchu amevifanya. Lakini Machi 5, 2024 baraza likazungumza na vyombo vya habari na hivi ndivyo ambavyo wamesema. Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni Zanzibar limemfungia msanii wa kizazi kipya Zuhura Othman Masoud maarufu Zuchu kuendesha shughuli zote za sanaa visiwani Zanzibar. Mbali na kumfungia kuendesha shughuli za sanaa, pia imepiga marufuku radio na TV station za Zanzibar kupiga nyimbo zake zote kwa kipindi cha miezi 6. Hatua hiyo imekuja baada ya tukio la tarehe 24 mwezi wa pili 2024, Zuchu wakati akitumbuiza katika usiku wa Full Moon Kenda mkoa wa Kaskazini Unguja, kudaiwa kuimba nyimbo, kutoa matamshi na kuonyesha ishara mbaya ambazo ni kinyume na maadili ya Kizanzibari. Adhabu hiyo imetolewa na katibu mtendaji wa baraza ambaye ni ndugu Omari Abdallah Adam, ambapo amesema baraza limemfungia kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia sasa. Namnukuu, baraza lina wajibu wa kusimamia mila, silka, desturi na utamaduni wa Mzanzibari. Kwa hiyo linamtaka rasmi kumfungia msanii Zuhura Othman kwenye mabano Zuchu kufanya shughuli yoyote ya sanaa kwa Zanzibar kwa kipindi cha muda wa miezi 6 kuanzia leo Machi 5, 2024. Amesema wanafanya hivyo kutokana na tabia yake kuimba nyimbo ambazo hazina maadili, hazifuati misingi na hazina afya njema kwa jamii ya Wazanzibari. Pia amesema licha ya msanii huyo kutokuwa na usajili Zanzibar, lakini amekuwa akiendesha shughuli zake za sanaa bila kupata kibali. Mbali na adhabu hiyo, pia msanii huyo ametakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 1 kwa Baraza la Sanaa na aandike barua ya kuomba radhi na kuthibitisha kwamba hatofanya kosa hilo ndani ya kipindi alichofungiwa. Sasa hicho ndicho ambacho kinaendelea. Vipi kwa upande wako, kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa bidada Zuhura Zuchu na kufungiwa kwa wasanii mara kwa mara kunawakwamisha in one way or another, lakini wanajaribu kuportray kile ambacho wao wanatamani kukifikisha, ndio ambavyo hivyo majanga yanawakuta. Sasa endelea kusubscribe, like, share na comment ili uweze kupata update pamoja na notification zote ambapo tutakuwa tukikuwekea. Asante na endelea kutufuatilia.